Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Na ndugu zangu watazamaji wa Mponda Media, karibuni sana katika mwendelezo wa darsa zetu au masomo yetu, na leo biidhnillah itazungumzia birru alwalidaini ba'da mautihima, namna ya kuwafanyia wema wazazi wawili baada ya kuwa wamekwisha fariki, au hata mzazi mmoja ambaye ameshafariki, sasa unataka kumfanyia wema. Lakini nikuombe ndugu yangu mtazamaji mpendwa, kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Naam, ndugu zangu watazamaji, ni lazima kwa Muislamu kuwafanyia wema wazazi wake wawili fi hayatihima, wakati wa uhai wao, wakati wa uhai wao, wa baada mautihima, na baada ya kufa kwao. Ni lazima kwa kila Muislamu kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Bi an yad'u lahuma, bi an yad'u lahuma liwalidayhi, bi an yad'u lahum liwalidayhi fi mu'dhami alawqat. Na wema wenyewe ni kuwafanyia dua wazazi wako katika nyakati zote, birrahma, kwa kuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahurumie, wal maghfira, na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe madhambi yao au makosa yao, wayunafidha ahadihima, na kutekeleza ahadi zao. Yani mathalan kama baba aliahidi kujenga msikiti au madrasa, au mama aliahidi kujenga msikiti au madrasa mpaka amefariki, Mwenyezi Mungu hakumpa uwezo huo. Ikiwa wewe mtoto Allah amekupa huo uwezo, basi fanya hivyo kwa ajili ya wazazi wako wawili. Wayakrimu asdiqaihima, na kuwakirimu marafiki zao. Yani yule rafiki wa baba unatakiwa kumkirimu, na yule shoga wa mama unatakiwa kumuona kama mama yako mzazi. Bimaana hata siku kama umejaliwa una 500, una 1000, una 5000, 10, umepata unga, umepata mchele, umepata samaki, unaweza ukawapelekea kama wazazi wako. Wa yuhki anna rajulan min Bani Salama, na imesimuliwa kwamba kijana mmoja katika Bani Salama, jaa ila nabii sallallahu alaihi wasallam faqal, alikuja kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika akasema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, hal baqiya min birri abawai shay'un abirruhuma bihi min ba'di mautihima. Kijana mmoja alienda kumuuliza Mtume, je, naweza kuwafanyia wema wazazi wangu baada ya kuwa wameshafariki na mimi nataka kuwafanyia wema? Rasulullahi akawaambia naam. Akamwambia yule kijana inawezekana. Kwanza akamwambia as-salatu alaihima, waombee dua. As-salatu alaihima yani ud'u lahuma, waombee dua, kwa sababu swala, neno swala kilugha ni dua. Kwa hiyo waombee dua, Mwenyezi Mungu awahurumie. Akaambiwa wal istighfaru lahuma, na uwaombee msamaha wa madhambi yao ikiwa wameshafariki wazazi wako, basi utapata radhi za Mwenyezi Mungu na utapata radhi zao. Wa ifaum biuhudihima min ba'di mautihima, na kutekeleza ahadi zao baada ya kuwa wao wamekwisha fariki, kama tulivyotangulia kusema, kama aliahidi baba, ulimsikia akitamani kujenga msikiti au madrasa mpaka amefariki, Allah hajampa uwezo, wewe jenga kwa ajili ya wazazi wako, au chimba kisima kwa ajili ya wazazi wako, au panda mti wenye faida, mti mathalan wa matunda au mti ambao una kivuli ambacho watu wanaweza wakakaa baadaye ukapata thawabu. Anasema wasilatu rahim allati la tusalu illa bihima. Lakini jambo la nne ni kuwaunganisha ndugu, yani usiwakatae ndugu zako. Yani yule baba mdogo au baba mkubwa au shangazi au mjomba, usiwakatae baada ya kufariki wazazi wako. Rawahu Ibn Maja, na hadithi hii imepokewa na Ibn Ibn Majah. Kwa hivyo ukiyafanya hayo ndugu yangu Muislam, utapata radhi za wazazi wako hata kama wamekwisha fariki. Mwenyezi Mungu anasema katika Surat al-Isra, katika kuonesha umuhimu wa kuwaombea dua wazazi, katika aya nambari 34 anasema waqul, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah anasema waqul, nasema ewe Muislam, rabbi irhamhuma, Mwenyezi Mungu wahurumie baba yangu na mama yangu, kama rabbayani saghira, kama walivyo nihurumia na kunilea kwa hurma nilipokuwa mdogo. Hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akituamrisha kuwaombea dua wazazi wetu. Kwa hiyo tuwafanyie wema wazazi wetu wakiwa hai na hata baada ya kufariki dunia, ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu na tupate radhi zao. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.